Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Moja kati ya watu ambao leo bwana wamefanya vitu vikubwa ni ndugu yetu K2GA kutokea.
Siwezi kuvumilia sasa. Ah, siwezi.
Uweze kuvumilia? Kufanya nini?
Usiosikia mziki?
Yaani aweze kuvumilia kuacha kucheza. Mimi nashindwa cha kumfanya ndugu zangu. Naomba mniambie nimfanye nini kwenye comment zenu.
Eh, twende.
K2GA, wewe ni moja kati ya watu ambao wameperform vizuri hapa.
Yes.
Tumeona performance yako, watu wameikubali.
Awe basi, kama ilivyokuwa kawaida yetu na maelekezo ambayo nimepewa
Kwanza watu walitegemea wakuone kati hapa.
Nilichelewa tu kuingia kambini pia.
ama majukumu ambayo nimepewa siku ya leo,
Ilikuwaje?
Kuna foleni ilikuwepo hapa Mbagala ilinichelewesha.
kipindi hicho Fighter, simu yetu si inafanya kazi
Na ndio maana nilivyoimba ndio ibidi nikija ukaa huku.
Au kuingia kule.
au uko nje ya maelekezo?
Eh, sikuingia tena kule sababu ni mchezaji pia.
Okay, lakini watu walikaa wakasema bwana K2GA naye ni moja kati ya wachezaji na pia yeye anatokea kwa nani?
Dracula, twende kwanza, alafu tutatangaza kile ambacho kinaendelea, sio kwa maana watu maalum wakuja kupiga picha.
Kwa Alikiba. Inakuwaje tumemwona nje? Ni mchezaji bora, mchezaji mzuri, kwa nini kakaa nje?
Ningeingia kuna kitu kikubwa sana ingetokea, lakini naamini kwa walioingia ndio walikuwa wanahitajika kwa leo.
Okay.
Na Mungu ndio washapanga watu wacheze leo, ndio maana wamecheza.
Okay. Timu Alikiba imefanya poa, imefanya vizuri, umeiona. Kipi ambacho unahisi kimepungua kwenu?
Ni serious tu basi. Watu wanachukua kama watu una timu pinzani iko serious, timu ya huko iko serious. Kwa hiyo ni serious ndio uliofanya kwa watu wamefungwa.
Awe
Lakini mimi naona kwa sasa hivi ni 4-4.
master, apate jambo
Kwa sasa hivi
4-4.
master.
kivipi? Yani 4-4.
Si goli ya Mario.
Kutokana na muda si rafiki, nilikuwa naomba watu ambao
Goli la Mario limekuja, si imefanya 2 2 4. Kwamba
Ah.
nitakaowasilisha ama taasisi nitakazozitaja,
2 4, wale kule wana 4, nyinyi mna 2.
Goli la Mario 3 wewe.
nilikuwa naomba zisogee hapa mbele, kwa maana ya
Wewe uliamini kama Mario anashinda?
Mimi sikuamini.
kwamba tunaelekea ukingoni mwa shughuli yetu.
Sasa tu 3, goli la Mario goli 3. Yaani goli lake moja goli 3.
Uongozi kutoka ASA,
Kwa nini goli la Mario zimeingiza 3 hapa?
uongozi kutoka TIKA, hapo tutawakilisha watu watatu,
Wewe umeamini? Hamna mtu aliamini juu ya Mario anashinda.
Ni kipi ambacho kilikufanya wewe usimwamini Mario kwamba
na kama kutakuwa kuna uwezekano, nilikuwa
Mimi
atashinda?
naomba waje watu watatu watatu.
namwamini, namjua Mario.
Lakini pia mbali na hivyo, nilikuwa naomba uongozi wa Azam
Mimi sikumwamini kwa sababu sikumwahi kuona akicheza mpira.
Sasa kamati yetu
Ila upande wako
Complex ama Azam Football Club wasogee hapa ili tuende vizuri kabisa.
sisi 3. Kwa hiyo 3 na ile moja tulioshinda 4. Kwa hiyo sasa hivi mpaka sasa tuna 4-4.
4-4.
Uongozi wa Robi,
Yes.
Kwa hiyo Samatta wao wana 4 na nyinyi mna 4.
uongozi wa Kibiti na madaktari,
Eh.
Bwana, kitu ambacho anakizungumza hapa ni kwamba
bila kumsahau Mr.
Angepewa tu kiatu chake.
Alfred,
hajapewa tu.
Angepewa tu kiatu chake Mario.
naye asogee hapa ili tuweze kufanya lile zoezi letu la zawadi.
Angepewa kiatu chake. Lakini hajawa man of the match, ndio maana hajapewa.
Alafu baada ya hapo tutakuwa
Ah sio kiatu, angepewa mpira.
Sasa anapewaje?
tunaambiana mwaka huu ulikuwa ni mwaka, lakini mwaka
Si goli lake moja goli 3.
Sasa lile goli moja ambalo kalifunga kaingia mwishoni.
mwingine itakuwa ni mwaka zaidi. Lakini mbali na hivyo, kupitia ama kwa niaba ya uongozi wa Azam Complex sambamba na uongozi wa Azam Media, nilikuwa napenda kutoa shukrani za dhati kwa wote ambao wamejitokeza,
Sawa, ndo limekamata kwenye nafasi zote 3. Yaani mpaka tuna 4-4. Ninavyokuambia tuna 4-4 maana kwa goli moja tuliloshinda sawa. Goli la Mario kuna goli 3.
Sawa.
Yes.
3. Sasa ilitakiwa aingie mwanzo, ndio hapo tungejua kwamba yeye ni man of the match, ana haki ya kupewa mpira.
uongozi wa ASAS, tafadhali sana nao, kumradhi, tulikuwa tumewasahau, tunaomba msogee.
Man of the match sawa. Hiyo masuala zawadi nyingine. Mimi nazungumzia goli 3, yani anatakiwa kuondoka na kiatu.
Uongozi wa ASAS, ASA,
Sasa anapewaje?
Hat-trick hizo.
TIKA, Azam, Robin na uongozi wa Kibiti na madaktari wake, bila kumsahau
Anapewaje wakati kafunga moja? Yaani hicho tunabishana. Anapewaje kiatu ikiwa kafunga goli moja?
Hiyo kiufundi zaidi.
Mr. Alfred.
Hiyo kiufundi.
Yes, huwezi kuelewa hiyo.
Ndugu yangu, hiyo mimi siwezi kuelewa kweli.
Tafadhali sana kwa wale ambao tutakuwa tumewasahau, hii ndio ratiba ambayo nimepewa, lakini pia nilikuwa nimeishia njiani kwa kile ambacho nilichokuwa nakiorodhesha.
Sawa, tukimwangalia ndani ya timu Kiba wameweka sana wachezaji ambao kwa namna nyingine tunaweza kusema ni wanamuziki.
Kwa niaba ya uongozi wa Azam, hapa nakuwepo nasimama mimi na kuwashukuru wote ambao mmekuja na kuunga mkono kile ambacho tulichokuwa tunakipambania.
Kwa nini alifikiria kuwaweka sana wasanii na si kutafuta timu nzuri akaiweka kati, mpira ukachezwa kiserious zaidi?
Hii ilikuwa ni bonanza na bonanza ya kuchangia.
Kikubwa tu hatuna cha kuwalipa.
Kwa hiyo lazima kuna furaha iwepo kwa watu.
Mwenyezi Mungu mkubwa na ni mmoja, yawezekana leo ikawa kwa wenzetu, lakini kesho ikawa ni kwetu sisi.
Kwa ndio maana ikawa vile. Ni jambo la kawaida tu ambalo Samatta ni mchezaji mpira, kaweka wachezaji wake mpira.
Hivyo basi tumefurahia na mmeonyesha moyo wa ajabu sana kukimbilia ndugu zetu ambao wana upungufu wa kile ambacho kimewasilishwa.
Alikiba ni msanii, kaweka wasanii wenzie, mpira umeendelea hivyo.
Lakini watu walitegemea kuona wasanii wengi mule ndani.
So right now tulikuwa tunamkaribisha mgeni rasmi wa shughuli hii hapa ambaye ni Mheshimiwa
Naona kama kuna baadhi ya wasanii wengine kidogo.
Wengine hawajui labda mpira au hawajawa karibu na hili tamasha, labda kuna huduma nyingine wanafanya huko.
Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya tatu, ndo ambaye anasogea katika jukwaa kuu na kumaliza shughuli hii.
Matumaini yenu yalikuwa nini kutokana na hii bonanza ambayo mliipanga?
Tulikuwa tunaomba wasogee pale wahusika ambao
Matumaini si hapo kila siku yanazungumziwa.
Kwa hiyo mlikuwa mnategemea mshinde, yani leo muondoke na
wameambiwa wafanye kile ambacho nini
Yaani
ushindi mkubwa.
kinaendelea.
hapa ilikuwa kuna mategemeo mawili: kushinda, kufungwa na draw.
Kumradhi, ni rais wa awamu ya nne
Si umeelewa? Hayo ndo matumaini ya mchezaji yeyote mpira, anajua hivyo, lakini akitoka nyumbani anataka kushinda.
DJ Fighter.
Hapa ndo kuna badilishaga.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Ni kipi ambacho mnahisi mtakirekebisha kwa msimu ujao?
Ni serious tu na mazoezi, ukaa kwa muda mwingi, kuwa pamoja na hisi tutafanya kitu kizuri.
Hola Fighter. Fighter.
Sawa sawa. Neno moja kwa mashabiki zako.
Fighter. Tafadhali
Nawapenda sana.
Na kipi ambacho unawaandalia wamemisi mziki wako?
security pamoja na watu ambao tupo humo ndani. Kwa wale ambao hawahusiki tofauti na
Mimi nakuja muda wote kwa sasa. Mimi nawafurahisha hata comment zao na mimi nitafanyia kazi pia.
Sawa.
Yeah.
waandishi wa habari, nilikuwa naomba tusogee nje ya geti hapa na
Jamani, komenti zenu zimefika na nazifanyia kazi. Thanks for your time.